Hi guys, natumaini mpo vizuri. Mi kwa upande wangu nipo vizuri, naendelea freshi. Kama mnavyojua, mimi ni fan wa Chelsea na nilikuwa niwaambia guys kwenye video iliyoisha tunaweza kufunga bao 3 hii Paris Saint-Germain, hii PSG ambayo inatia watu uoga. Na tumeikosoa kwenye mechi ya jana da mabao 3. I'm very excited to win this trophy. Yeah guys, mi natumaini mpo vizuri. Kwa upande wangu niko fresh. Ni Kelvin again in front of you. I'm here to kuambia tu guys, niko na furaha nyingi sana. Machi ya jana ilikuwa inafurahisha sana. Kama ni shabiki wa Chelsea, kabla hatujaendelea, kama ni fan wa Chelsea, gonga subscribe na dondosha alama za blue, yani tuwe tumoyo twa blue kuonesha kwamba wewe ni fana wa Chelsea, afu jidondokee kwenye comment, usiandiki maneno mengi, tia kaalama ka blue na piga subscribe, like, afu jitizamie video au ruka tu. Yeah guys, jana mimi niliwaambia Paris Saint-Germain imeweza kupiga maklabu mengi sana, ila kitu chenye nilikuwa niliwaambia guys, kama mna ma midfielders wapo vizuri, mfano Caicedo. Watu wengi walikuwa wanasema wanalalamika eti sijui sisi eti Vitinha mbaya sana. Mimi kwa nawaambia kweli PSG ina Vitinha, mimi sijabisha, ila Vitinha naye kuna Moises Caicedo. Caicedo yupo vizuri sana. Huwezi ukataja manamba 6 watatu hujamweka Caicedo kwa huyu mwaka. Huu msimu uko vizuri sana Caicedo. Eti Fabian Ruiz. Sasa Fabian Ruiz kama ipo vizuri, nasi tuna Enzo Fernandez. Enzo Fernandez huku wanatoka kutoa makombe yote kule Argentina, wanatoka kutoa kombe. Enzo Fernandez yupo vizuri kwenye michuano ya kutoana kwa kuweza kufuzu na ni kombe la dunia la nchi. Yupo vizuri sana na washapita. Mtoto yuko fresh kabisa Enzo Fernandez. Unaniambia eti mna Fabian Ruiz, tuna Enzo Fernandez. Eti João Neves. João Neves jana mmemwona kwenye mechi. Guys, mimi nafikiri sisi wote tuliona mechi moja. Labda wewe una mechi yako umeona, ila kama tumeona mechi moja. João Neves alifanya kuna kitu gani João Neves alifanya? Haha. Kama hujakutana na club, kama hujakutana na klabu usisemi mambo mengi. Eti Nuno Mendes. Nuno Mendes mpaka anaanza kutereza tereza, utasema Njira Martin wa Barcelona. Guys, mimi niseme tu hii Chelsea ilikuwa na vision moja ya kuwin. Ilikuwa na vision ya kucheza finali. Haikuwa na vision ya kucheza na Paris Saint-Germain ambapo watu wengi walikuwa wanafikiria. Walikuwa wanaona hii Chelsea inaenda kucheza na Paris Saint-Germain sio finali tena. Yani wanapatia image hii mechi kama vile Paris Saint-Germain mtu mbaya sana. Yani Chelsea inaenda kucheza na PSG ambayo imefunga. Yani Chelsea ilikuwa haina mawazo ya kusema eti tunaenda kucheza na Paris Saint-Germain ambayo imemfunga Real, ambayo imemfunga huyu Bayern Munich, ambayo imemfunga huyu nani, huyu Liverpool ambayo imemfunga sijui nani, imempiga Inter Milan mabao 5-0 kwenye finali. Haikuwa na hiyo intention, ilikuwa na intention tu ya kucheza finali. Either iwe nani iwe nani, haiwahusu, ni finali. Walienda tu wana vision ya kucheza finali na kuiwin. Guys, sio kucheza na PSG eti uweke mawazo eti PSG team nini, vigogo gani, eti wana vigogo. Ndio guys, mimi si wabishi. PSG wana vigogo, ni ukweli, wana vigogo, ila na Chelsea na wachezaji wapo vizuri sana. Na Chelsea kilicho kuja kuwasaidia walikuwa na pressing kubwa sana. Yani walianzia kwenye dakika ya 0, pressing kubwa sana.
Na PSG kwa kuwa walikuwa wanajiamini sana, walikawia sana kujiamsha, yani kuamka kuingia kwenye mechi. Walikuwa wanaona tu yatapita, ni muda kidogo, wana press na yatapita, tutarudi tena tuwaongoze. Ila haikuwa hivyo guys, haikuwa hivyo. Wachezaji wa Chelsea walikuwa vizuri. Huyu Chalobah, Trevoh Chalobah, mimi nimeshangaa sana kuona mechi yake. Mimi sikuwa natarajia kumuona vile. Sanchez kwenye goal yani aliweza kuwa mzuri kwenye muda muhafaka kabisa. Tunafikia muda muhafaka na yeye ndo anakuja sasa kuwa mzuri. Niseme tu guys, ya Cole Palmer. Huyu Cole Palmer sasa. Guys, Cole Palmer mchezaji la UEFA. Boneke, mchezaji la UEFA. Guys, Malo Gusto. What a performance from Chelsea players. Guys, tulikuwa vizuri sana kwenye mechi ya jana. Na mi niseme tu wachezaji wa Chelsea, jamani, walikuwa na ule moyo wa kuona kwamba ni fainali na kucheza ipasavyo kabisa. Yani ukitizama kama huyu nani Pedro Neto, huyu Pedro Neto alikuwa anafanya mabaki sana, ma comeback, anarudi kumsaidia huyu Cucurella sana sana. Hivi tu niseme huyu Kvaratskhelia wa Paris Saint-Germain mechi ilimshinda. Ila naye sio kosa lake kweli. Mechi imemshinda ni ukweli. Ila walikuwa ni wachezaji wawili. Cucurella kwanza tunamjua anawahi sana. Ni mchezaji ana speed. Alafu na Pedro, huyu Pedro Neto naye anawahi sana. Alafu alikuwa Kvaratskhelia kila akiwa na mpira, Pedro Neto asharudi, Cucurella iko hapa. Jamani, utacheza nini wewe hapa? Wewe kuweza. Wewe kuweza. Guys, sina mengi tu ya kuzungumzia, ila tu niwaambie niko na furaha nyingi sana kwa kama fan wa Chelsea. Nilikuwa niliwaahidia guys kama tutafunga na tutatoa ili kombe na tunafanya. Guys, kama wewe ni fan wa Chelsea umemaliza hii video, tia alama za emoji za blue na ufuku unaandika final, usiandike, uandike champions, World Cup champions. Eti ni mabingwa wa Europe. Sasa si ni mabingwa wa dunia. Mabingwa wa Europe na mabingwa wa dunia wapi mkali sana guys.